Nembo ya kuwa destination ambayo ni salama kutembelea na taasisi ya duniani ya usafiri na utalii inayojulikana kama World Tourism and Travel Council, yani baraza la safari na utalii duniani. Na hii ni nembo ambayo itaongeza sana imani ya wasafiri lakini pia watalii juu ya Tanzania, kwa sababu Tanzania tumeweka utaratibu ambao unahakikisha usalama wa watalii, lakini pia usalama wa wahudumu ambao wanahudumia watalii. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Tanzania kwa sasa hata kama corona ipo basi ni ndogo sana, lakini kwa kiasi kikubwa corona imeisha. Ndio maana unaona sisi tunasalimiana, tunashikana mikono, tunakumbatiana, tunacheka pamoja, tunakula pamoja, tunashare kinywaji pamoja, tunaenda kwenye party jioni, mchana, tunaenda kwenye mikutano. Nafikiri nimeshuhudia tumefanya mkutano mkuu wa CCM, watu zaidi ya 5,000 walikuwepo pale Dodoma, zaidi ya 2,000 ndani ya ukumbi, na hakuna masaka iliyotokea baada ya hapo, kwamba kuna maambukizi ya kutisha baada ya hapo hayakutokea. Lakini pia mmeshuhudia matamasha mbalimbali ya wasanii wetu yakifanyika juzi hapa kuna tamasha la Zuchu, kuna tamasha limefanywa Dodoma na Harmonize, kuna tamasha limefanywa Mtwara na Alikiba. Yote haya, kuna mechi za mpira zinaendelea hapa nchini. Yote haya yanaashiria kwamba hakuna maambukizi ya kasi ya kusambaa kwa ugonjwa wa corona. Na hivyo kama tusingepewa nembo hii na kama tusingetambulika kama destination salama ya utalii, kutokana na utafiti ambao tuliufanya kuanzia mwezi Machi mpaka mwezi April mwaka 2020, tuliona kwamba tungeweza kupoteza faida zote hizo ambazo tunapata, iwe ni dola tunazoingiza, iwe ni ajira tunazotoa kwenye sekta ya utalii kwa zaidi ya asilimia 75. Kwa hivyo kwa leo hii tungekuwa tumebaki na asilimia 25 tu. Na sasa ni pesa nyingi kidogo ambazo tungekuwa tumepoteza, ni ajira nyingi ambazo tungekuwa tumepoteza, ni maisha ya watu wengi ambayo yangekuwa yameathirika. Kwa hivyo madhara yangekuwa makubwa sana. Na ndio maana umeona nimesema hii nembo tuliyopewa ya kutambuliwa ni heshima ambayo kapewa kimsingi rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uongozi thabiti aliyouonesha. Kwa sababu kama tungechelewa kufungua sekta hii, kama tungechelewa kurejesha maisha yetu katika hali ya kawaida, tungekumbwa na changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Watu wasingekufa kwa corona, wangekufa kwa njaa.
Kumekuwa na watu wengi sana ambao wanabeza juhudi za serikali ambazo zinahakikisha corona haipo. Lakini hata sasa bado serikali inahakikisha watalii wanaendelea kuwepo nchini na bado kuna watu hawa ambao wanaendelea kubeza. Nini kauli yako juu ya hao?
Mwisho wa ujinga ni aibu. Tuliwaeleza haya mambo tukiwa pale bungeni. Wenzetu kwa mfano wanasiasa wa vyama vya upinzani, corona kwa kuiga mikakati iliyopo katika nchi zilizoendelea za Ulaya na Marekani, na kwamba sisi lazima tuwe tuna solution ya kupambana na corona ambayo inaendana na hali halisi ya nchi yetu. Hawakutuelewa. Kwa hivyo kwa sababu ya ujinga huo sasa wanapata aibu, kwa sababu walisema kutakuwa kuna maiti mabarabarani, tutazika makaburi ya majumui yale mass graves. Hakuna kimetokea wapi? Wewe ni mwandishi wa habari, hakuna kitu kama hicho kilichotokea. Kwa hivyo sisi tuliwaambia mapema kwamba tutapambana na hii corona kwa namna yetu na tutashinda. Wakabisha. Kwa hivyo leo hii sasa wameaibika, kwa sababu mwisho wa siku tumeishi tu kipindi hicho na sisi tumebaki na msimamo wetu, na kimsingi msimamo wetu umelipa. Ndio maana leo hii wao walichokitarajia hakikutokea, walichotutabiria mataifa mengine na mashirika mengine ya kimataifa hakikutokea. Kwa hivyo tumenyamaza kimya, tunaendelea na maisha yetu, kwa sababu saa nyingine alisema Rais Kikwete enzi hizo, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kwa hiyo sisi tuliambiwa tujifungie, tuweke masharti magumu, tutie hofu watu wetu, sisi tukakataa. Rais wetu akakataa, akasema sisi hapana, sisi twendeni kazini, lakini tuwe makini, tuchukue tahadhari. Tukafuata mwongozo wa rais wetu, tumefanikiwa. Kwa hivyo leo tunatembea kifua mbele, dunia imeanza kututambua, tunapewa nembo kama hii ya Safe Travels na taasisi ya kidunia. Zote hizi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni faida za kuwa na uongozi ambao una msimamo na mtazamo thabiti Wa namna ya kujiongoza katika kipindi cha changamoto kama hiki.